Yes, ebana, kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi, mara baada ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiambulia tuzo moja pekee kutoka kwa mchezaji wao Mohamed Hussein kwa kutinga kwenye kikosi bora cha msimu 2023-2024, huku tuzo nyingine zote Simba Sports Club wakikosa hata tuzo ya sold out hawajapewa. Jemedari anasema vilabu vinadharau tuzo za TFF ni aibu kubwa na wanapaswa kuchukuliwa hatua. Ukimsikiliza rais wa TFF ndugu Wallace Karia anasema moja sababu ya kuweka sherehe za tuzo mwezi Agasti karibu na kuanza msimu mpya ni pamoja na kutaka kuwapata washindani na washindi wote kwa kuwa wachezaji wote wanakuwepo nchini. Akasema msimu wa nyuma kabla ulioisha ambao washindi wanazawadiwa leo waliweka tuzo baada ya fainali ya FA Cup na wakakosa wachezaji, lakini hata leo pia mpaka tunafika tuzo 7 zote zinachukuliwa na wawakilishi ili hali washindi wapo Dar es Salaam. Aziz Ki, Clement Mzize Young Africans, Aishi Mnuka Simba Queens wanachukuliwa tuzo na wawakilishi ili hali wapo Dar na wanajua wameshinda. Mfungaji bora FA Cup, mfungaji bora ligi kuu na mfungaji bora wa ligi ya wanawake hawakuwepo na hawakuwa na upinzani na wote wapo Dar es Salaam. Inakuwaje wanachukuliwa tuzo na wawakilishi kama sio dharau kama mamlaka na waandaaji? Tuzo ni branding, wazee mnapunguza kama sio kuondoa utamu na maana. Gerard Kihiga anachukua tuzo ya Aziz Ki. Mtangazaji nampongeza kwa kutaja jina la Aziz Ki. Kama hamjui unasema huyu ndio mchezaji, baadaye unaenda kumwona anatoa tuzo. Ni vichekesho. Bin Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Imekuwaje wekundu wa Msimbazi wamekosa tuzo, lakini imekuwaje wanakosa wawakilishi wa kwenda kuchukua tuzo za kwa washindi wale wote ambao kuna vipengele baadhi kila mtu anajua kwamba mshindi tayari ni mtu fulani. Simba Sports Club wanapaswa kuhamisha maneno ya kwenye tiketi ya sold out na kuleta katika wachezaji wenye quality. Tazama Young Africans ambavyo wamekomba tuzo. Hakika tunawapongeza Young Africans, wamekomba tuzo karibia zote. Aziz Ki akichukua kiungo bora, mfungaji bora na MVP wa ligi ya Tanzania bara. Bado ameingia kwenye kikosi, amechukua tuzo 4 kwa usiku wa kuamkia leo, ambapo Young Africans pia wamefanikiwa kuingiza wachezaji 6. Ni kuonesha kwamba Young Africans ndio timu pekee ambayo ilikuwa na kikosi bora kwa msimu 2023 2024, na Simba Sports Club akifanikiwa kupenya mchezaji mmoja tu, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwenye kikosi cha NBC last season.